Kesho au kesho kutwa nitakwenda kumuona msanii wetu mmoja alifanya miziki, anaitwa Dudu Baya. Mnamfahamu Dudu Baya? Mnamfahamu? Nitakwenda kumuona Dudu Baya pale nyumbani. Aliniambia, bwana, na afya kidogo, hebu naomba tuje tuzungumze. Kwa hiyo nitamtembelea pale nyumbani. Lakini hoja yangu kubwa kumfikia ni kutaka kutuma message tu kwamba kama sisi viongozi tukikaa vizuri na nyie wasanii vizuri, maana yake inawezekana kuna mambo mengineyo yaliyokuwa ni malalamiko yakajisolve yenyewe, malalamiko yakajibadili kuwa furaha kuliko malalamiko yakaendelea kuwa chuki na kilio. Katika hili naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tena kwa kumpigia makofi mengi. Nikisema jambo la kumshukuru Mheshimiwa Rais, wapo baadhi ya watu ambao hudhani tunafanya hivyo kimakosa. Mheshimiwa Rais ameanzisha mfuko wa wasanii. Mfuko ule unaweza kuleta mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kwa mtu mwenye uelewa kidogo ambao lazima asaidiwe, anza akasema mfuko huu umekuja lakini vipesa vyenyewe vidogo. Mtu wa pili akasema ni kweli vidogo, tena hata vitufikii wote. Kwa hiyo udogo na kutokufika kwa wote ikajibadilisha kuwa lawama kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetoa fedha hizo. Inawezekana katika 100 waliopata labda wako watano, lakini usingelikuwepo huo mfuko katika 500 au katika 1000, hata wale 500 au hata wale watano wasingepata kabisa. Kwa cha kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuboresha swala hilo. Na naomba niwaeleze wasanii kutoka ukweli kabisa moyoni, mimi hapa ningechaguliwa kuwa waziri wa michezo, sanaa na utamaduni, nina uhakika mkubwa sana kwenye upande wa michezo na hasa ya mipira ningefeli kabisa. Kwenye michezo kama hii mingine, kama hii inayohusu nyie, ningeweza kufaulu sana. Kwa nini? Mtu angeweza kuniuliza kwa nini? Mimi tangu niko mdogo, niko darasa la kwanza, la tano, la sita, form 1, form 4, nilikuwa napenda sana mambo ya uigizaji, uchekeshaji, kwaya, mazingaombwe. Nilikuwa natamani kwa kuwa ndio kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya. Ukiniambia niende kwenye mpira, nilikuwa natoroka, nakimbia kabisa, siendi uwanjani. Kwa hiyo uongozi wetu mkiuangalia una mambo makubwa mawili. Moja, tunaongoza kwa kutumia hisia na vipaji tulivyopewa tangu kuzaliwa kwetu. Lakini mbili, tunaongoza kwa kutumia pia miongozo tuliyopewa ya kisheria na kitaratibu katika kuongoza watu. Kwa hiyo ukikuta Mheshimiwa Rais anaingia madarakani halafu anasema tuanzishe mfuko wa wasanii katika kipindi ambacho barabara mbovu, taifa linataka sijui umeme pale, angeweza kuwa bize na madarasa huko. Huyu ni rais ambaye pia ana kipaji cha kufuatilia sanaa hizi za filamu, za michezo hiyo ya kawaida na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tuongeze sana makofi kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu ya jambo kama hilo.